Tunaona kilichofanyika, lakini tutafanya zaidi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile sio katika hili tu, Mheshimiwa Spika, tuna mpango wa kuwa na shule hapa hapa Mbeya. Hatuhitaji kuishia hapa. Arusha tayari tuna hospitali ambayo ni kituo cha afya, lakini pia hapa Mbeya tunataka kufanya kwa ajili ya wananchi wetu ili nao wapate sehemu ya kutibiwa.
Kuna utulivu mkubwa sana kwenye vile vyumba vile. Kuna utulivu kwa sababu kwa mfano sasa hivi mvua inanyesha, ukifika kwenye vile vyumba kwanza unaweza usisikie hii mvua, labda kama mwenyewe unataka kuisikia moja, lakini la pili baridi. Saizi hapa nje tumevaa makoti, lakini mle ndani mambo yanakuwa mazuri kabisa, hujui kama nje kuna baridi au kuna joto. Kwa hiyo ni hoteli kwa kweli ya kisasa, ya kisasa sana. Tunayo mahitaji mengi hata ya kiroho na ya kimwili. Sasa katika yale ya kimwili tunaomba uendelee kushirikiana hasa na jamii hapa iliyokuzunguka.